Mzima unakuwa na mambo ya ajabu ajabu bwana.
Wewe umeniita huko kaka? Sijui unasemaje mdogo wangu? Sema nini tatizo?
Wewe ndugu yangu, wewe sio kufanya hayo. Alafu mimi ndugu yako wa damu kabisa. Wewe sio kufanya hayo.
Wewe mnda Simoni? Zungumza kitu gani umenitia?
Sio nizungumze. Kwa sababu haiwezekani mimi katika ndoto zote ni yote tu unanibaka mimi. Basi unanibaka mimi wewe. Wewe unanibaka mimi.
Sasa mimi nikikubaka wewe, si ndugu wangu?
Umeona? Umeona mambo yako?
Vitu vidogo.
Umeona?
Sio mambo yako na kufundisha wewe na adabu wewe. Mimi ndio kwanza kuona jua ndoto maana yake ni maisha ya baadaye.
Ndo
Ukiota na kubaka maana yake itatokea sio nitakubaka kwa nitafungwa mimi. Au na kama kutimizia ndoto zako nakubaka.
Ha? Kaka, kumbe ukiota ndoto inatokea kweli.
Ndoto yote mdogo wangu, ukiota ndoto yote inatokea. Ukiota siku baadaye unakuwa sijui unakuwa bako kama utabakwa kwa ndoto yako itatimia. Omba tuombe Mungu.
Mungu jamani. Kaka, nimeota mwenyewe.
Moto kama huyu.
Nipo Ikulu kaka, na magari. Umekuja mwenye peku peku. Unanyenyekea kaka. Unataka hela kutoka kwangu. Wewe na dada ndugu zote.
Sikiliza nikwambie wewe, acha uchize. Yaani wewe Ikulu. Alafu sisi hapa Wanyamwezi wa siku unajua kunyenyekea wewe. Wewe na vijana vyako. Ndoto kama huyu kuna 100% ya kutokea. Kwa sababu mimi sinipo mtimizaji wa ndoto zake. Lakini ndoto kama hiyo Ikulu ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa mimi unanibaka au?
Subiri kaka kutimizia ndoto zako, sawa eh?
Yaani mimi nibakwe? Mpuuzi nini wewe? Lakini hata ndoto hivyoendelea nilikaza. Mimi nibakwe?